Ndiposa unaona saa hii wale watu waliopigana na injili hii saa hii watu wako na maswali mengi sana. Vile nichagua madhabahu gachiki, nechi vile na kirilo, nechi nafungie harusi, nechi vile nalombelo mzungu sio fulani. Hiyo haijalishi. Madhabahu hata haina shida. Ukikataa inazidi kukunyorosha. Bwana sasa mimi hata naambia kwa watu, madhabahu mimi hata sina shida na mimi nimetoka kwa madhabahu. Tena bado nangali napambana na, lakini yaani nikamata huru, mimi najua madhabahu niliangusha kwa sababu kwetu nilivunja hizo madhabahu zilikuwa zinainukaga mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mtu anakufa. Inainuka mwezi wa 8 mzee anaenda anabakiza bibi akiwa na mtoto wa miezi miwili. Hiyo hiyo madhabahu tena inakuja Disemba. Yule mama aliwachwa na bwana, yule mama aliwachwa na bwana na mtoto miezi tarehe 10 ilikuwa hairuki. Inakuja naenda na yule mama. Nyinyi mnabaki na kiale hapa. Na yule mama anaenda na wifi yake, naenda na mtoto wa wifi yake, naenda, ilikuwa naenda na watu wangapi? Na hairuki kwa kila mwaka. Alafu wewe unacheka. Hai Bwana amanya, Bwana amweke pema peponi. Tulikuwa tunampenda lakini Bwana amempenda zaidi. Hai! Ai, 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 hiyo injili hiyo kwangu haiko. Kwangu hiyo haiko. Maana ninajua ni maagano watu walioweka. Ukisoma Isaya 28 inasema watu waliweka, hebu kwanza soma kidogo. 28, hebu soma kidogo alafu turudi tena hapo. Usikie sasa.
Kuanzia 1.
Hata nikuchia soma 28 anza 14.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau,
Ndwandu bwange bada?
dharau,
Bana wakiro au.
mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu.
Agreement. Basi achana na hapo sasa. Unasikia sasa hao watu walifanya mapatano, maagano na kifo, kwamba mwezi fulani mama akizaa akibaki na atakufa, wanake afe, awache mtoto wa miezi miwili. Napata na ikifikia Disemba, huyu mama tunakuja kwenda naye, tunawacha mtoto tena. Haleluya!
Amen.
Na nataka nikufungue macho uweze kuelewa. Huyo huyo dada yetu aliyebakia na miezi miwili akaolewa, akaenda tena akabaki, tukawachiwa mtoto wa miezi miwili. Maanake ni agreement iliyowekwa. Nataka watu wanielewa. Ile ni agreement ilifanya nini? Imewekwa. Na ndiposa unakuta hapa Taita kwetu ikifika mwezi wa 8, maanake ile agreement iliwekwa mwezi wa 8 ya wanaume kwenda, lazima kama ile signal haijazimwa wataenda. Kama signal iliwekwa Disemba, kama haijazimishwa ile kitu bado iko. Na wale watu waliweka agreement, kuna ile kitu inaitwa mbuzi kila, mburi ya kina. Ile ni maagano. Kwangu nilitoa hiyo, hata kwetu watu walijua, wakanipiga vita, nikamwambia hiyo ni maagano. Nilikuwa mdogo, nikaona nyanya yangu akichinjiwa mbuzi juu ya nini ya kaburi. Kwa nini ilichinjwa juu? Ilikuwa haichinjwaje kando? Haina. Kumbe wale wanajua kwamba waliweka maagano, na hiyo wakienda siku ile itaanza ile mtu alizikwa anaanza kuoza, inachanganyikana na nini? Na ile mchanga. Tarehe ile mwezi wa 8 mwingine anaenda.
Mjomba wangu amekufa juzi Friday mwezi wa 8.
Sasa mpaka ile nini izimishwe.
Shemeji yangu nimekumbuka shemeji yangu pia amekufa juzi mwezi wa 8.
Sasa ile signal lazima muizime.
Na naambiwa amejenga nyumba anaenda
Ah, Biblia inasema nini? Utajenga nyumba na hautalala. Ishitu kwenda ifungwa. Basi.
kuja kiwa maiti.
Hey.
Na najua pia brother yake alikufa akaacha nyumba hapo nje akiwa.
Sasa yale ni madhabahu na lazima mkubaliane nayo, mkubaliane na neno la Mungu mpaka mkubaliane na Mungu na neno la Mungu. Hiyo madhabahu iondolewe katika signal. Tena kuna maboma zingine Bwana alikuwa ananifunulia hapa asubuhi niki nini hapa nikishukuru Mungu. Kuna watu waliandikiwa wasijenge nyumba. Napata wasijenge nyumba, na wakijenga nyumba wanaanza kuwa wagonjwa. Sasa lazima utoe hiyo signal. Kuna watu waliandikiwa nini wasijenge nyumba, wakijenga nyumba wana kabla haija nini ishitu kumi cha ifungwa mwa ifungwa na kindo na perfume ndana kwa vile mbona nakungira chumbeni kwako iwafunga meso mbona unampata. Bwana Yesu sana.
Ndiyo.
Daudi aliambiwa na Mungu asijenge nini? Asijenge madhabahu. Madhabahu lakini si nyumba. Eh? Maana mkono wake iko na nini?
Damu.
Damu. Sasa kuna boma au wale wateta wetu walienda kuiba ng'ombe huko wakaenda wakaua watu. Sasa waliachaga nyumba. Wanajengea watoto wao nyumba. Ile nyumba inawamaliza. Maana iko na damu. Sitaki nikupeleke mbali. Angalia wale watu wote walifanya kazi kubwa kubwa Mombasa. Wakaja mkaga nyumba msikiti. Kama wale watu wako na amani. Hakuna. Nilionaga ingine sehemu zingine sitakutaka kutaja noko. Hailaliki, hata walimu walikomboa yeye vilema. Sasa guy hailaliki. Ya room karibu 20 na hailaliki. Unapata?
Ndio.
Sasa Biblia inasema nini? Wao ni wajeuri. Ama alafu wanasema wanahubiri ama wanasema lakini wanaona nyaputu wale kwa.
Ndio.
Hiyo ndio kitu mimi nasikiaga uchungu. Eh? Anakuambia Bwana asifiwe na nakupiga kifua na nakupiga na nakufia mpaka anasema hata na lugha lakini anajua kabisa anasema huo. Na kwa sababu Biblia inasema wazi, kama watu watafungua masikio, hawa watu waliweka agreement na kifo na wakaweka mapatano na mizimu na wakafanya Disemba tunakutanisha watu wote wa kichwa chose na mizimu atazungumza naye, mwache sababu ai nini wale wana mama nani mama mwangi masingilo ya nyama sana la msingi ya hadi mama neka nyama ndingini neshina mwana wa mwana wa kichuku neshina moyo wanya uta sasa zile walikuwa wazee wa zamani, mimi niliwafuatia vizuri sana. Weka agreement zao, wanakusanyisha kichu. Sasa hao wadogo ndio wanaenda au baba zidi. Sasa na wakati wanaomba, hata kama kuna kama kwa mfano hiyo kama beki apeleka kama Hassan kwa mfano, atageuka kama ni ndugu zake wawili, wakati wakakaba badala kabisha chia baada kabia anya ndiye mwana no wenda Afrika Unanipata? Na pigo wamezidai na bana ova bana babaka bado lakabisikilo beke didai ng'ombe. Utajuaje? Utasikia na mimi ni mbili. Hey! Mwana waenda bada vile mwana mtini kapi kwa kizi imo ni saenda vile hiki, lakini yeye ndio anajua kabisa, ndio alinunua ile mama kataja jina na mizimu iko pale, sinasikia na waliweka agreement kwamba tutakusanya watu Disemba, lakini fulani naenda na miaka yake kunyeke nini, wanakuta kama mwingine alienda 135 na jamaa kanandiki kabisa, tunanielewa. Mwingine hapo alienda na 146 na jamaa kuna nguvu yake kabisa kabisa, memory iko sawa. Sio watu mwingine unasikia mtu anazungumza zungumza hapa na mambo inapotea. Oka sawa. Hebu niambie mtu kama huyu, alafu wewe hutaki kutafuta Mungu, unafikiri utaweza hawa watu? Wale watu waliweka agreement zao kwamba tumeua ng'ombe lakini fulani muda mfuta kazi. Wewe usha basi. Bwana sasa mimi niliona kisanga kingine siku moja msao. Mtu anafanya kazi Tanzania. Najua watu wengi walikuwa wakati East Africa. Disemba hakuja. Unajua ng'ombe imeuliwa, amewachia nyama. Yangi roboti sekeza. Kakaambiwa sasa bwana he, nitakurogoa mwanini. Hapa hajajua vile amesetiwa waendanya na mizimu. Ndugu yake ni makanika. Bwana sasa. Okay bwana lehe. Na naacha kurogoa he. Yakosibaneka. Onde koche Disemba nyama hai chacha. Ya baba nyama rabo sel mwanake siku mbili tatu nne hai bwana leka haina walo mole kanimele jumo. Wiki nga haya tarehe hii bwana ni kusindikiza. Nalomba ruhusa kidogo kusindikiza. Kasindikiza jamaa hai bwana leka niwe kazi. Hii haya chacha. Kabla yule jamaa hajapata gari. Si jamaa makanika amefunga gari, ameweka jeki. Dakika amekimbiliwa na watu. Halo, kaka, unaitwa na manager bwana. Nini? Hebu sa. Mrumameza kufatwa ni gari. Basi kunywa ile mizimu enda ya no uja moto vile kitu Tanzania kwamba kaka huya kuyanye na mwenye kwani sanduku sacrament za endelea hapo chini.
8. Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya watu wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao.
Ndio. Ndio.
Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo Mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo shida ya mtu wa Mungu. Haleluya. Hiyo ndiyo shida saa hii watu wa Mungu wanapitia. Walienda wakaenda wakasahau Mungu, wale wanawekanya na Mungu, lakini wiko na njia ya Mungu. Haleluya. Wanasema wako na Mungu, lakini hawako na njia ya Mungu.
Ndio.
Waliona kabisa, ukiokoka wachana na mambo ya miungu, wachana na vikapu vyaleke baba, wachana na seso za hao watu, maana Biblia inasema kwamba mtaishi katikati yao. Haleluya. Lakini kwa sababu ya kusingilwa ni nyama, mtakula nyama na mtaabudu miungu yao. Ha? Haleluya. Maana pale wanapofanya miungu zao, wanapokutanisha nini mambo ya ukoo, hapo ndipo kuna mambo mengi, maktaba mengi. Wewe bwana uko na nguvu, me mwana huyu ndio kwa ndiye kwa huyu bwana na hivyo kabisa lazima kuduke magari hayo. Sasa sigete together. Haya bana, huyu mwana ya mungira a. Bwana sasa. Sasa mambo ilikuwa hapo. Ona shangaa. Na utakuta boma nyingi sana ambazo ziko na mateso haya. Bahati mbaya wewe utakutwa ile boma imeenda watu wale walioa wameenda watu ngapi? Boma ngapi? Mbili. Wewe ni mansoro bado hujao, utarudi ukabidhiwe ni mzigo. Ukiwa wanasimamia aha na aha, tasimamia iboma na hii bagosiwekaja ukimume mwana walikosilo kusilo grace me mwana bagosi dekinde vile dekinde awo yake mtakaso ndio hizi lakini wakifua wa sere sere basi. Sasa unajua sasa unajua wewe umewekwa pale, hakuna siku tazaa jina la babako ama la mamako. Wewe unaendesha ile ile nini kwa daga msingi wanya paka sasa wale wamekuwa sasa peke wangalia wanakuja kukutusha wakati nguvu imeisha. Sasa unajua mimi ni bibi ya marehemu. Hata mimi tumekuita hapa, mimi ni bibi ya marehemu na mimi ni bibi ya marehemu. Sasa tunataka na wewe upate mtoto wako mmoja ama mbili. Kivipi tena? Sasa hapo huyu bibi ya ndugu yako na huyu bibi ya mama yako. Wewe nataka hata uzae mama yako na uzae babako. Tabu mwabo hizo basha ningi na ubu. Hapana. Iya. Unapata sasa? Sasa wala watu ndio wanakuwa kakona na wache yua denda wekezi. Tawa kwake nibonyeze kwake nibonyeze kwake nikalie. Mimi nikalia koleka mke. Maana kalea kanchohi baiki roho mwakiwa kwa kifua. Basi ile akili
Inapotea.
sasa unapata sasa.
Kama mwabumu wajaisha chini. Alikuwa amefanya hivi basi. Pesa kugusha ifutika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo nasema nini? Hebu endelea hapo chini.
11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo ambayo nataka uelewe, hata kama uko ndani ya shida na bado Mungu anazungumza, kuna grading, kuna kitu ambacho unataka kupelekwa mbele. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa hapo sasa. Sijui kama kuna mtu ako tayari kupelekwa mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana huyu Gideon anauliza, kama Bwana wewe unasema kwamba amani tuko nayo, kama unasema dekonasere, kama unasema tuko na amani, kwa nini hii mambo inatokea? Na sisi ni watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna grade, upgrading ilikuwa nafanyika.
Amina.
Maana hapo hapo shida iko. Mungu anasema nini? Malaika akaenda akaketi katika mti wa mwaloni. Mti wa mwaloni, mti wa kilio. Kama shida iko namna hii, na sisi tunamwita Mungu na unasema tuko na amani, amani iko wapi? Na hata tukipepeta chakula, tunapepeta hata chini ya uvungu, yani mtuguse kebona, lakini tayari wanachungulia wala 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 mchele. Sasa bwana sasa kulikuwa na shida, unaficha hata kakuku haidi imedechinja nguku, kumbe wanaangalia ule chemsha maji kwani yaenda. Bwana sasa kama hata kama ni chapati unapika chapati, wana zimewanukia, wanakuja tu pole pole, kwenda kwenda somo tayari yaenda pamoja na mufu pamoja na kila kitu imeenda, mabaki mpaka Gideon anashangaa, anasema sasa hata kama iko namna hii Bwana, na wewe unasema ati kuna amani, kwa nini haya yanatokea? Haleluya. Kwa nini tunafunga na kuomba na bado shida inazidi? Haleluya. Kwa nini tunafunga na kuomba, tunatoa kila kitu ndani ya madhabahu ya Mungu na bado tena kuna kengele ya vifo? Sasa siku moja nikauliza, kama kweli wewe Bwana unasema umetuokoa umetukomboa, kwa nini mwezi wa 8 deka na mkonisho? Wewe Bwana bado. Wewe dasikilo mwana wa miezi. Sasa lakini wakati tulipokubaliana na Mungu, wakati Mungu aliposema ni hapa ni hapa, kama hamtaki kukaa kama vile mimi nataka, bado kutakuwa na ngemi. Lakini kasema sasa mimi nitaamua. Haleluya.
Amen.
Hapa ukisoma Biblia inasema kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliamua, na mpaka wewe mwenyewe fanye nini? Uamue. Ndio unasikia, nimesikia mtu akitoa ushuhuda hapa na nikafurahi kwamba hii kama ni kuvunja madhabahu, usisukumwe na mtu. Wewe mwenyewe ujisukume, ukubaliane na mambo ya Mungu. Hii si mambo ya tutabambelezo. Bado mimi naambia watu wale, yule mzee maisha yangu sio dada shabani. Mimi hata sina maana ni ya kurasha, maana ni ya kuingia mtu wangu. Maana watu wamezoea kubembelezwa. Hayo dada, ai bwana atakubariki. Toa shilingi 1000 ufungue anga. Hiyo 1000 hiyo tuku peke yake, siku hiyo hiyo umetoa 1000. Wewe hata kwa register ya Mungu huko utaiweka hapo, utaweka bure. Bwana sasa. Haleluya.
Amen.
Mimi ninaambia watu, mimi sadaka bila neno la Mungu haifanyi. Biblia inasema kwamba utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini?
Inakuweka huru.
Inakuweka huru. Ukishawekwa huru, kama ni biashara itakuwa kubwa.
Amina.
Si Mungu atakubariki na pesa.
Amina.
Na Mungu sasa atakuzungumzia, si nilikubariki, peleka pesa. Mungu anakuzungumzia. Wewe uliketi kiketi ya plastiki inakuwa joto, saa nyingine inakuwa baridi. Siweze upeleke kiketi ya pamba
Amina.
2500.
Amina.
Kwani Roho wa Mungu sana anazungumza?
Anazungumza.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa watu wanataka, wakati Biblia inasema nini? Kwa nini hapo Gideon anauliza Mungu, anauliza malaika, kwa nini hii inatokea na sisi tuko na Mungu, na sisi tunamwabudu Mungu wa kweli, kwa nini hii inatokea? Kumbe kulikuwa upgrade.
Amen.
Kwa nasikia hata saa hii ile nini token wana upgrade. Hebu endelea hapo mbele. Kuna kitu inaenda kutokea.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndio.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unakaposikia neno la Mungu hapa, Bwana anamwambia nini? Maana watu hapa wanalia, oh, kwa nini niko na shida hii ni shida. Lakini hapa Mungu anamwambia Gideon hivi, Gideon hayuko sasa, ni wewe, enda kwa uwezo
Ndio. Amina. Wake wa Bwana akasema, enda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa.
Basi sasa usiende mbali, nenda kwa uwezo wako. Haleluya!
Amen.
Leo Gideon hayuko, ni wewe.
Amen.
Nenda kwa uwezo wako ukaokoe nyumba yako, ukaokoe area yako, ukaokoe ukoo wako, ukaokoe mama zako ambao hawajui Mungu, ili wakamrudie Mungu.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Gideon hayuko,
Ndio.
ni wewe.
Amen.
Nenda kwa uwezo sasa, ukatangaza habari hii kwamba kuna madhabahu inatesa watu, tunatufanya tukue chomelea, twende. Tulikuwa na viatu zingine za kuchomelea na tena naona zimerudi. Basi sasa ichomelee mpaka iende hivi, mpaka hata kicheze naweza kupinda wewe mguu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Enda na uwezo mkuu. Bwana sasa, enda na uwezo mkuu ukawaambie mambo makubwa ambayo Bwana atakayatenda.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Gideon sasa hayuko, ni wewe. Pokea ujumbe wa Mungu, nenda na uwezo.